Baada ya mabosi wa klabu ya Simba kukamilisha mazungumzo na kocha wa APR ya Rwanda Mohamed Erradi Adil, raia wa Morocco, imebainika kuwa mshahara wake ni mkubwa kuzidi wa aliyekuwa kocha wa timu hiyo Pablo Franco Martin, raia wa kule Hispaniola. Inaelezwa kwamba Erradi ndani ya APR analipwa mshahara wa euro 20,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 50 za Kitanzania, wakati Pablo alikuwa akilipwa mshahara wa dola 13,000 takriban shilingi milioni 30 za Kitanzania. Na Simba imeachana na Pablo kutokana na kushindwa kufikia malengo ya msimu huu kufuatia kupoteza makombe yote mawili ya ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports, huku ikifeli kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika ikiishia robo fainali. Na baada ya Pablo kupewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba, uongozi wa klabu hiyo haraka umeanza mchakato wa kusaka kocha mwingine wa kuchukua mikoba ya Mhispania huyo. Na Erradi alikuwepo hapa nchini baada ya kuitwa na mabosi wa Simba kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kujiunga na timu hiyo, ambapo mazungumzo yao yalipokamilika arejea Rwanda kuendelea na majukumu yake na APR. Kitendo cha kocha huyo kufanya mazungumzo na mabosi wa Simba huku mwenyewe akikiri kuwapa kwamba pressure APR kwa kuwa walikuwa hawajui kama tayari ameshamalizana na Simba, kwani mkataba wake na APR na wenyewe upo ukingoni. Taarifa za uhakika kutoka APR zinasema kwamba mabosi wa timu hiyo wameanza kutuliza pressure ya kumpoteza kocha huyo baada ya kubaini mshahara anaotaka kulipwa na Simba ni mkubwa kumzidi Pablo Franco Martin. Ni kweli kocha amekiri kufanya mazungumzo na Simba na amewaambia ukweli kwamba haitokuwa rahisi kwa kuwa anahitaji mshahara mkubwa ambao amekuwa akiupata Rwanda. Lakini hata viongozi wenyewe wameutafuta mshahara wa Pablo na kulinganisha na wao ambao wamekuwa wakimpa Erradi, wamegundua kwamba itakuwa ni ngumu kwa Simba kufanikiwa kumlipa, hivyo sasa wanaamini hawatoweza kumpata, alisema mtoa taarifa mmoja kutoka kwenye klabu ya APR kutokea kule Rwanda. Mimi naitwa Chance TZD Mr OG. Dondosha komenti yako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea na kinaendelea pale kunako klabu ya Msimbazi Simba juu ya kumpata kocha mpya raia wa Morocco ambaye anajulikana kama Mohamed Erradi Adil. Huyu amefanya vizuri na APR kwa msimu huu 2021 2022 kwa kucheza mechi 50 bila kupoteza mchezo wote na kutangazwa kama bingwa wapya wa ligi kuu ya kule nchini Rwanda. APR ndio. Hii ni Active Media, mimi naitwa Chance TZD. See you next time. Bye bye.